Awali ya yote nipende kuwashukuru sana waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari. Nachelea kuvitaja nisije nikaviacha nikasahau kutaja baadhi ya vyombo ikaonekana nimekuwa bias, lakini itoshe tu kusema kwamba waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari mmekuwa na mchango mkubwa sana katika ukuaji wa mpira katika nchi yetu, katika ukuaji wa ligi zetu zote tatu ambazo tunazozisimamia. Haya nimekuwa nikiyasema mara nyingi na leo narudia tena kwamba tumeweza kufika hapa ni kwa sababu ya mchango wa waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari. Mmekuwa mkiusemea mpira wetu, mmekuwa mkiisemea ligi yetu pasipo kuchoka. Hata ukifanya utafiti wa vipindi vyenu vya michezo, yaani mnauzungumza mpira wa miguu kwa takribani asilimia zaidi ya 90 katika kipindi cha lisali moja, kipindi cha saa mbili, cha saa tatu, yaani karibu asilimia 90 ama na zaidi. Habari zinakuwa za mpira wa miguu, lakini habari kubwa inakuwa kuhusiana na ligi zetu hizi ambazo tunazo zisimamia. Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana, yani kitu kikubwa kwa sababu kuzungumza kwenu mpira, kuzungumza kwenu ligi, yani ndio sababu leo hii ligi yetu imeweza kufika hapa ilipofika, ndio sababu leo hii ligi yetu imekuwa gumzo kubwa Afrika, imekuwa gumzo kubwa Ulaya, imekuwa gumzo kubwa Asia, imekuwa gumzo kubwa hapa nchini mwetu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, pokeeni salamu zetu za pongezi na shukrani kwa mchango mkubwa, kwa kazi kubwa mnayoifanya kuhusiana na mpira wa miguu, lakini hususani Ligi Kuu ya Tanzania, Championship League pamoja na hiyo First League. La pili, itoshe kusema kwamba ni utaratibu wa kawaida kila baada ya msimu Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania tumekuwa na utaratibu wa kufungua dirisha la kupokea maoni ya maboresho ya kanuni zetu ambazo ndio zinasimamia, ambazo ndio kama msaafu katika usimamizi na uendeshaji wa ligi zetu zote tatu. Na tumekuwa tukifanya hivyo kwa makundi yote, tukiamini kwamba mpira wa miguu ni mchezo pendwa. Mpira wa miguu, rais wa shirikisho la mpira wa miguu, aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu duniani Bwana Sepp Blatter alikuwa anapenda kusema kwamba it's a universal game. Ni mchezo ambao wa kipekee sana, ni mchezo ambao yani unajumuisha makundi yote ya watu bila kubagua dini zao, rangi zao, vyama vyao, utamaduni wao na vitu vya aina hiyo. Marehemu Nelson Mandela aliyewahi kuwa rais wa nchi ya South Africa, yeye katika best remarks, katika remarks zake ambazo aliwahi kuzizungumza wakati anakabidhiwa kombe la rugby pale South Africa, wakati wameshinda kombe la rugby pale South Africa, alisema kwamba mpira wa miguu ndio mchezo pekee ambao unawafanya watu wawe pamoja, watu wa rika zote, watu wa dini zote, wa vyama vyote, watu wa dini zote, mashehe, maaskofu, viongozi wetu wa dini na vitu vya aina hii. Ndio mchezo pekee ambao waga unawakutanisha watu wote na kusahau mambo yao yote kwa dakika hizo 90 ili kuweza kuona ni namna gani ambavyo wana enjoy game, ni namna gani ambavyo wanafurahia mchezo wa mpira Wa miguu. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu wa kufungua hilo dirisha la kupokea maoni kwa ajili ya maboresho ya kanuni, na kipekee kabisa nafikiri this time waandishi wa habari mmekuja kivingine, mmekuja kipekee, na kwa kweli nimefarijika. Yaani naona ni namna gani ambavyo bado mnaendelea kuguswa na kutafuta namna bora ya kuutoa huu mpira hapa tulipo kuupeleka pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Nafikiri ni tukio la mara ya kwanza waandishi wa habari na vyombo vyenu mmejiorganize, mmeweza kukaa, kukutana na kutengeneza maoni ambayo mnaamini kwamba tukiyachukua na tukiyafanyia kazi basi kwa kiasi kikubwa yatakuwa yameimarisha, yatakuwa yameboresha kanuni zetu kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Jamani, hichi kwetu sisi kama waendeshaji, kama wasimamizi, na kama nilivyotangulia kusema kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ni kitu kikubwa sana, yani kitu kikubwa sana kwa sababu tunaona kwamba katika usimamizi na uendeshaji hatuko peke yetu, kuna wenzetu ambao tunashirikiana nao kwa mawazo, kuna wenzetu ambao tunashirikiana nao kwa kuusemea huu mpira ambao kila mmoja kwa wakati wake, kwa muda wake anatamani mpira wetu uweze kupaa zaidi kuliko hapa ulipo. Itoshe kusema kwamba nimepokea maoni yenu haya, tunakwenda kuyachakata kama ambavyo tulivyokusudia kuweza kupokea maoni kutoka makundi mbalimbali, na itoshe kusema kwamba mmekuwa kundi la kwanza kuweza kuwasilisha maoni yenu kwa wingi na kwa umoja kuliko makundi yote. Itoshe kusema kwamba tumewaandikia barua vyama vile vishiriki vya michezo. Kama unavyojua mpira wa miguu ni mchezo ambao unaunganisha makundi mbalimbali. Manake kuna makocha, kuna waamuzi, kuna chama kile cha madaktari wa michezo, kipo chama kile cha wachezaji kwa maana ya Sputanza, lakini sasa hivi kina jina jipya, si ndio? Inaitwaje sasa hivi? Yeah, wamebadilisha jina. Yeah, badilisha jina. Kwa hiyo wapo affiliation nyingine ya ambayo inasimamia soka la wanawake kwa maana TWFA. Kwa tukizungumzia affiliations tunazungumzia hivyo vyama vitano ambavyo vimekuwa sehemu ya bodi, vimekuwa sehemu ya shirikisho la mpira wa miguu. Lakini kuna kundi kubwa ambalo ndio mdau mkubwa ambayo kanuni hizi tunapozitangaza yeye anawajibika moja kwa moja, ni kundi sasa la vilabu. Ni kundi la vilabu, na vilabu siku zote katika maboresho haya ya maoni, pale tunapofungua dirisha la kutoa maoni, ni kundi ambalo kusema kweli limekuwa likisuasua sana kuweza kuleta maoni yao na kuweza secretariat kuyachakata na kuyapeleka katika hatua zinazostahiki. Hivi ninavyozungumza tumepokea maoni kutoka kwenye vilabu vitatu, si ndio? Unapozungumzia vilabu vitatu kwenye vilabu 48, yani unaweza ukaona ni namna gani ambavyo vilabu ambao ndio kwa kiasi kikubwa ndio wanazitumia hizi kanuni. Kanuni zinatumika na makundi yao mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi, makocha na watu wengine ambao wanajihusisha na vilabu katika hizo timu ambazo tuko nazo kwenye ligi, si ndio? Tuna timu 16 za ligi kuu, tuna timu 16 za championship, kuna timu 16 za first league. Ukichukua jumla yake unakuta tuna timu 48. Lakini mpaka hapa leo tumekutana ni maoni matatu tu kutoka kwenye vilabu vitatu tu ndio tumepokea maoni ya maboresho ya kanuni. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza tena, yani kwa ujasiri huo mliokuwa nao wa kuona namna gani bora ambavyo mnaweza mkawa sehemu ya kuboresha kanuni zetu. Kama nilivyosema awali, nimepokea kanuni. Secretariat tuna wajibu wa kuanza kukaa na kuzipitia na kuona namna gani ambavyo tutaziweka kwenye mpango mzuri wa kwenda kuziwasilisha sasa kwenye vikao vinavyofuata. Tosha kusema kwamba utaratibu wa mchakato wa kanuni Waga unaanzia kwenye secretariat unaishia kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, kila mtu ana play role yake. Wadau wana play role yao kwa kutuandikia maoni ya maboresho ya kanuni. Secretariat tuna play role yetu kwa kupokea hayo maoni ya wadau na kuyaweka katika sura nzuri ya uwasilishaji katika vikao husika. Lakini kama pia nilivyosema, vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu, vinavyoshiriki ligi ya championship na vinavyoshiriki first league pia wana nafasi yao, na kwa kiasi kikubwa haya maoni yote ambayo tumepokea na secretariat tunayaweka katika sura nzuri ya uwasilishaji. Kimsingi kikao kikubwa kabisa ambacho kinakwenda kujadili na kupitisha kanuni kwa ajili ya msimu ujao kinakuwa ni kikao baina ya bodi TFF na wenye viti wote wa vilabu hivi vinavyoshiriki ligi kuu hiyo ligi ya championship pamoja na first league. Kwa hiyo sisi kama secretariat tumepokea maoni yenu. Kwa hiyo sisi sasa tuna wajibu ya kuyachakata na kuyaweka katika sura ya uwasilishaji ili ziweze kwenda kwenye hivyo vikao husika. Na labda tu itoshe kusema kwamba roadmap tuliyokuwa nayo ni secretariat kupokea maoni, kuyaweka katika sura hiyo ya uwasilishaji. Maanake tutaenda kwenye kikao cha usimamizi na uendeshaji ambayo kwa kiasi kikubwa ndio mtumizi wa kanuni, kikao kile maarufu cha saa 72 nafikiri sote tunakijua. Pale ndio kwa kiasi kikubwa matumizi ya kanuni yanatumika pale, baada ya michezo yetu, baada ya raundi zile za michezo yetu, baada ya michezo mbili tatu, kamati inakutana, na kamati inapokutana muongozo wake, msaafu wake, maamuzi yake, maazimio yake yote yanajielekeza kwenye kanuni husika katika kipindi husika. Kwa hiyo maoni yote haya ambayo tumeyapokea yatakwenda kwenye, yakitoka kwetu yatakwenda kwenye kamati hiyo, yakishatoka kwenye kamati hiyo yatakwenda sasa kwenye kamati ya amini, yatakwenda kwenye kamati ya kwenye kikao hicho cha wenye viti sasa. Na utaratibu ni kwamba sisi kama secretariat tunatimiza sasa jukumu letu, yani tunakamilisha sasa jukumu letu la msingi la kuweza kuwasilisha maoni mbalimbali ambayo yatakuwa yamewekwa katika sura ya uwasilishwaji kwenye hicho kikao ambacho kimsingi ndio waga kinapitia kanuni moja mpaka kanuni ya kwanza mpaka ya mwisho, kwamba kanuni iliyopo inasemaje, mapendekezo yanasemaje. Baada ya hapo wajumbe wanapokea, wanajadili, na baada ya kujadili wanaazimia. Kwa hiyo kanuni inakuwa imepita, naendelea. Kwa hiyo ndio utaratibu wa namna gani ambavyo waga tunapata kanuni. Kwa hiyo tukishatoka sasa kwenye kikao hicho cha wenye viti, tunakwenda kwenye management committee kufanya uwasilishaji. Tukishatoka kwenye kikao kile cha management committee, inakwenda kwenye kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu kwa ajili ya kubariki kanuni kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Kwa hiyo nilipenda mpate hiyo picha kidogo ya namna gani ambavyo mchakato wa maboresho ya kanuni unavyofanyika. Kwangu mimi ndio mchakato ambao una uwazi, una transparency ya hali ya juu kuliko michakato yoyote katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na bodi ya ligi kuu Tanzania. Na ni mchakato ambao unahusisha makundi yote. Unaweza ukaona tumeandikia barua mashabiki ama wafuatiliaji wa ligi zetu hizi ambazo tunazisimamia. Tumewaandikia barua waandishi na vyombo vya habari, tumeandikia barua affiliations hivyo vyama vishiriki, tumeandikia barua sponsors wetu kwa maana partners wetu, kama kuna maeneo na wao wanaona hayaendi sawa, basi tuweze kupokea maoni yao ili tuweze kwenda sawa. Tumewaandikia barua vilabu ambavyo kwa asilimia kubwa karibu asilimia 90 plus wao ndio wanawajibika na hizo kanuni ambazo zinazokuwa zimepitishwa.
Lakini pia tumewaandikia barua mpaka partners wengine nje ya hawa ambao waga tunafanya nao kazi za kila siku. Lakini ukitazama msingi wake, tunataka kupata kitu kilicho bora, yani kitu ambacho kitajibu maswali mengi tuliyokuwa nayo katika utekelezaji wa hizo kanuni. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, itoshe kusema kwamba tumepokea maoni. Sisi secretariat kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunakwenda kuyachakata, na baada ya kuyachakata sasa tutaanza sasa rasmi kuwasilisha kwenye hivyo vikao ambavyo nimevitaja hapa, ili tuweze kukamilisha upatikanaji wa kanuni zetu kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Na tumekubaliana tuweze kuifanya kazi kwa uweledi na uwazi, na pale itakapokamilika pia tutawaita kama hivi ambavyo tulivyokutana sasa. Hiyo tutawaita sisi kama hivi ambavyo leo tunakutana kwa ajili ya kuwakabidhi sasa kanuni zetu kwa ajili ya msimu wa 2024 2025. Angalizo langu, kama kuna kanuni ambazo hazitokuwa sehemu ya kanuni mpya, tutambue tu kwamba ni sehemu ya mchakato. Inawezekana haikuwa leo, itakuja kuwa kesho. Inawezekana haitakuwa kesho, itakuja kuwa kesho kutwa. Kwa hiyo tuendelee, au sio? Maana tutaendelea kuwa karibu na tutaendelea kufanya kazi na tutaendelea kuona ni namna gani ambavyo tunapaswa kufanya ili mpira wetu uweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika. Kanuni zinafanyaje kazi? Mara nyingi changamoto mnayokutana nayo kwenye msimu, mara nyingi changamoto mnayokutana nayo kwenye msimu, mnapokuja kwenye maboresho ya kanuni ya msimu ujao, yani mnapaswa kuweza kuiaddress. Na kanuni hakiwezi kuwa ni kitu ambacho kimekamilika 100%. Yani haiwezekani, yani haiwezekani. Kwa mfano mwaka 2019 na 20 nafikiri, ama msimu wa 2021 tulikumbwa na janga hapa la corona. Wa mchakato, ni imani yangu tutakuwa na kanuni rafiki, kanuni ambazo zitakazokuwa bora kwa maana ya usimamizi na uendeshaji wa mashindano yetu yote ambayo tunasimamia Tanzania. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba unapokuwa na kanuni rafiki utakuwa na shindano rafiki. Utakapokuwa na shindano rafiki, automatically kabisa hata zile dakika 90 pale za uwanjani zitakuwa dakika 90 ambazo zimezingatia haki na wajibu wa makundi yote ambayo ni sehemu ya hiyo michezo. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niwasilishe, lakini nirudie tena kwamba nyinyi ni watu muhimu katika uendelezaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Ni watu ambao tunawategemea sana, tunawategemea sana sana sana. Bwana Lugano, usichoke na timu yako, Bi Zainab pale na vyombo vyote, waandishi wote, jamani msichoke, tufanye kazi pamoja tuweze kuufikisha huu mpira wetu pale ambapo natamani kufika. Tuwe na mijadala ambayo ya kujenga zaidi kuliko kubomoa. Tuwe na mijadala ya kujenga zaidi. Mimi nimependa tangu tumeanzisha hapa kanuni ya leseni za vilabu. Yani katika watu ambao mimi nawashukuru, yani ni waandishi wa habari na vyombo vyenu vya habari, sababu mlichukua ule mjadala, yani ukawa mara leo Channel 10, ITV, Radio 1, Clouds, Wasafi, East Africa TV, Sibuka, sijui nani, EFM, yani hivyo. Lakini mnaona tunasogea, yani ukikompare na miaka 5, 6, 7, jinsi ligi yetu ilivyokuwa inachezwa katika viwanja ambavyo kwa kweli hatujafika katika ile standard, lakini walau kidogo yani tumeanza. Lakini kwa sababu gani? Kwa sababu mlichukua kama mjadala very positive ambao mliona kwamba huu tukiuzungumza, tukiutengenezea platform utakuwa na maana kubwa sana kwenye mpira wetu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo mimi nawasa sana, nawasa sana tushirikiane pale mnapokuwa na kitu ambacho mnatamani kujua, milango iko wazi. Ni imani yangu kwamba Boimanda anawapa ushirikiano mzuri, amkwami, si ndio?
Ya pale anapowakwamisha basi Big Boss nipo, au sio? Big Boss nipo kwa ajili ya kuona kwamba tunakwenda sawa. Leo kulikuwa na siku yenu hapa. Nafikiri rais amekutana na, walikuwa wanazungumzia mambo ya habari, si ndio eh? Ya kwa na nimekaa hapo nikisikiliza, nimependa neno moja ambalo lilizungumzwa na mwenyekiti wa kamati, alikuwa nani? Mzee Mwando eh? Mzee Tido. Mzee Tido alivyopata nafasi ya kuzungumza kama mwenyekiti wa kamati, kuna neno moja amelizungumza ambalo lilikuwa lipo kwenye kichwa changu. Yeah. Lakini nikashukuru alivyolizungumza, akasema kumbe saa nyingine mimi naweza kuwaza kama anavyowaza Mzee Tido. Kumbe inawezekana, maana Mzee Tido amebobea kwenye fani. Sisi tangu wadogo Mzee Tido yupo na mpaka sasa hivi yupo. Kwa kweli Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha ili aendelee kuwepo ili tuweze kufaidika kama ambavyo leo nilivyo. Kuna neno amelizungumza kwa waandishi. Amesema nowadays kuna kitu kipya kimejitokeza kwake yeye anakiona sio sawa. Amekitem, yani amekiita kama comedian journalism. Yeah. Comedian journalism. Kama mtafuatilia hotuba ya amezungumza, yani mpaka nimesisimka na nikaprove kweli Mzee Tido Mhando, mzee wetu Tido Mhando ni gwiji kweli kwenye habari. Yeah, anasema tumefika sehemu yani comedian journalism yani imechukua nafasi kubwa sana ambayo kwake yeye anaona ni jambo ambalo halina afya kabisa kwenye tasnia hii ambayo yeye ameifanyia kazi kwa muda mrefu sana. Yeah. Kwa hiyo nimependa niwaache na hii kama assignment, kama homework, mjifikirishe, muone kwenye hii tasnia yetu ya michezo hususan mpira wa miguu, twende kwenye level ya vilabu, twende kwenye level ya kwenu huko, mchukue kama homework. Alafu ili neno ambalo amelizungumza gwiji aliyebobea, alafu mpate picha kwamba kwa nini tunaenda huku au ni watu gani, mtapata picha tu kwamba ni watu gani ambao labda kwa njia moja ama nyingine, labda Mzee Tido tu alishindwa kuwataja, lakini kwenye kichwa chake of course wapo, si ndio eh? Yeah, watakuwepo. Lakini cha kusikitisha zaidi wengine tunao, yeah, tunao kwenye hii tasnia yetu ya mpira wa miguu. Yeah. Kwa hiyo rai yangu kwangu mimi naungana na Mzee Tido. Yeah, naungana na muunga mkono 100% kwamba comedian journalism yani haiwezi kutufikisha. Haiwezi kutufikisha. Yeah, haiwezi kutufikisha. Na naomba ili jambo hili mlichukue. Neno ambalo limetamkwa na gwiji, hebu mpeni hadhi yake jamani, mlichukue. Kwenye mpira wetu huku hichi kitu kinakuwa kwa kasi sana. Yaani mtu anaita waandishi wa habari, wananchi wa Tanzania wako tayari kumsikiliza, lakini 90% kama mzee nani alivyosema, Mzee Tido Mhando, ni comedian journalism tu pale, uwasilishaji ndio unatawala. Sasa tutoke hapa. Yeah, tutoke hapa. Kwa hiyo hiyo mimi ni rai yangu. Yeah, ni rai yangu tujielekeze katika vitu serious vya kusaidia mpira. Unapoita waandishi wa habari, Watanzania wanakusikiliza. Yeah, Watanzania wanakusikiliza, wana pay attention, kwamba jamani tukutane saa 4 tuna jambo pale la kuzungumza, Sasa unakuja kuleta comedian bwana katika vitu serious. Havitusaidii. Kwa hili neno mimi nilikuwa nalo kichwani, nashukuru sana. Yaani leo gwiji nimelizungumza kwa sababu gwiji mwenyewe wa habari amelizungumza mbele ya Mheshimiwa Rais wa nchi. Yeah. Kwa hiyo mtusaidie mama, mtusaidie. Yeah, mtusaidie ili tuweze kutoka hapo, tubaki na vitu serious ili tuweze kusaidia mpira. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo jamani, mimi nimepokea, na kama nilivyosema kazi yetu sisi secretariat ni kuchakata maoni yote ambayo tumepokea yakiwemo ni ya kwenu pia, and then kuyawasilisha kwenye vikao husika. Kwa hiyo baada ya vikao hivyo husika na kukamilika huu mchakato kama nilivyoahidi, Nitawaita tena na kuwakabidhi kanuni kama ambavyo hapa kiongozi amesema kwamba changamoto kubwa ambayo tuliokuwa nayo tena nyingine ni kwamba kanuni hizi zinapokuwa zimekamilika, zimekuwa approved, waandishi wa habari na makundi mengi tu, sio nyinyi, na makundi mengi tu kusema kweli wanakuwa hawana. Kwa hiyo kwangu mimi, ili sasa kanuni za msimu wa 2024-2025 tuweze kuzitangaza vizuri, au sio maana? Kwangu mimi nafikiri baada tu ya kupitishwa, yani kundi la kwanza ambalo nitakutana nao ya kuwaambia kwamba ni kanuni gani ambazo tunakwenda kuwa nazo kuzitekeleza kwa ajili ya msimu wa 2024-2025 itakuwa ni kundi lenu, na baada ya hicho kikao tutawakabidhi hizo kanuni ili muende mkatusemee tuweze kuwa na wigo mpana wa ufahamu wa kanuni. Baada ya kusema hayo, jamani, mimi naomba kuwasilisha na niwashukuru tena kwa mara nyingine. Kama kuna maswali mawili matatu niko tayari kupokea, na baada ya hapo basi tuahirishe kikao chetu mpaka hapo tutakapoitana tena. Asanteni, shukrani.